Hello there, it's your girl Jackie Ogaga reporting for Obinna TV Updates. And guys, I'm privileged to have Smile Prince here. Kijana amechapwa na mapenzi. I don't know why I'm laughing, but wacha tupige story tujue ilikuwaje na inakuwaje. Hi Prince.
Hi, mambo?
Poa sana, ukoaje?
Niko fiti sana, nashukuru man.
Mbona ukai mwenye amechapwa heartbreak?
Ni kuficha tu white.
Mhm.
Yeah.
Kuficha white na ameiva. So a lot has been happening.
Yeah.
Tumeona on Monday pale you are our guest pale kwa Obinna Show Live.
Mm.
Then after that kuna picha pale ilichukuliwa na kidogo haikukukalia vizuri.
Mm.
Tuliona pale uliongea. From there tujui what really happened after we kucomplain pale you wanted of course Obinna to apologize.
Yeah.
We know he didn't.
Mm.
Tuliona mlikuwa pale na your ex girlfriend, that's Queen Keke.
Mm.
Saizi anajiita Queen Obinna. Yeah, maybe unaweza tuelezea tu from ile part yenye Obinna was to apologize, what happened after that?
Mm. Sisi after tumemaliza show unajua kama kawaida watu wakimaliza show piga picha, so tulipiga picha na hiyo picha hatukupata at that time, so tulienda tu home.
Mhm. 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 Oh. Mhm.
After tumeenda home sasa, mi nikapata watu wanani mention mahali hapo Facebook na nini, watu mpaka wananipigia simu kutoka nyumbani, watu wa karibu wanasema tumeona picha fulani hapa kwa social media, wewe umesimama tu kando hivi, lakini Oga Obinna amemshikilia
Mhm. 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 Queen.
demu yako hapa and unajua sasa kwa kimila yetu mwanaume mwenye hajaoa, kama mwanamke hajaolewa afai kushikwa, unaona, afai kuwa that close na yeye haswa.
Mhm. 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 Oh. Mhm.
Sasa mtu ambali kama mimi ni boyfriend wake iko sawa, haina shida, lakini sasa mtu mwingine ambaye hajamuoa ama hajamchumbia hawezi akamshika na mkono yake.
Uh-huh. Mhm. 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 Mhm.
So mimi after nimeona hiyo nini,
Mhm.
nikamapproach yeye, nika approach Queen Keke nikamwambia, "Hey, kuna hii picha yenye Oga Obinna amepiga ameishikilia hivi."
Uh-huh. Mhm.
Yeye alikuwa anasema, "Hai, unajua hiyo picha hata ina shida, ona nini." Mimi nikamwambia hiyo picha iko na shida, tafadhali mwambie aje, mwambie Oga Obinna atoe apology, si hata kwa watu, kwangu tu, anipigie tu simu ambie hivi na hivi, na mimi nikiwa hata amenipigia simu amenieleza hivyo, taambiana tu watu nini, taambiana wale ambao hawakuwa comfortable nayo, hiyo ilikuwa tu by mistake na nini, iende hivyo.
Mhm. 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 Mhm.
So yeye hakumwambia. After sasa mimi nimempigia simu nikijaribu kumwelezea, alinikatia simu.
Uh-huh.
Hakutaka kunisikiza, aliniambia ya Obinna ndio nilikuwa nimempigia simu and then baadaye kwenda kwa nini yake, kwenda kwa WhatsApp ya Queen Keke, kumbe alikuwa amemtumania hizo mapicha na akiwa tena amereactia hiyo yenye amemshika hivyo, na hii inakaa poa, ilikuwa alireactia hiyo picha hivyo, so hizo vitu zikaniumisha.
Na ni Obinna ama Queen? Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
At that time nikamwambia Keke, kuja kaa hapo karibu na mimi ni record video ikuwe public sasa, kwa sababu kama private nimemapproach na amekataa, wacha ni record video and then nifanye aje, ni post pale TikTok, labda watu wanaweza mconfront ama wa nini hiyo mambo, apologize hiyo mambo iishe.
Mhm. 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 Oh.
So after mimi nimeweka video pale kwa social media, hata after that 30 minutes hivi asha reactia to the video akisema, "Oh, unajua sasa mimi niliweka hiyo video," akareactia to that video and then after sasa mimi nimechachisha, Queen Keke akarecord video akiwa amelia.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi sasa hiyo time nimetoka nimetoka, akasema, "Oh, hata amechukua ringi yangu ameenda, tafadhali Oga Obinna, shusha tu kiburi yako, ufanye aje, uapologize, hiyo story iishe."
Uh-huh. Mhm. Mhm. Apologize. Mhm.
Sasa after yeye kuambia hivyo, akatengeneza video nyingine akamwambia, "Oh, sasa amechukua ringi yako, kama hiyo ni moja, nitakuja kukubuyia ingine 10 expensive even than that one.
Uh-huh. Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
Utoke kwa hiyo bed sitter, usililie huko, kuja lilia kwa Range Rover."
Mhm.
Mambo mingi ikaniumisha sana.
Mhm.
So I was like, sasa mimi nimeamua approach tu kwa njia ambayo inafaa, kwa heshima, kwa sababu ni mtu ambaye anaheshimika.
Mhm. Uh-huh. Mhm.
Unajua watu wanasema, "Oh, unataka kuharibia Oga Obinna jina, oh, unamtafuta hivi na hivi, kuna vitu zilifanyika last week, hata nyinyi mumeleta hiyo juu ya clout na nini."
Mhm. Uh-huh.
Imagine sasa mimi kama privately nimemapproach na amekataa, ningefanya nini? Na kama watu wako okay nayo ama yeye ako okay nayo, na hiyo kitu inaniumiza mimi, siko okay nayo, just kwa sababu tu ya heshima yangu, kwa sababu heshima si ati ni sababu mtu ako mkubwa kukuliko unamheshimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Heshima ni two way, hata yeye nafaa kuni respect, hata mimi nafaa kumrespect.
Yeah. Mhm.
So Issue ilianzia hapo mahali ambapo alireact akisema, "Oh, unajua sasa wewe from now on wewe si Queen Keke, wewe ni Queen Obinna." Oh, wakachachisha pale online na baadaye nikakuja kujua kumbe they have something together kwa sababu walikuwa wakicommunicate.
Oh.
Yeah, and later on nitaenda kuweka ni hata vile nimepost nimeambiana watu nitaenda kupost pale screenshot kwa sababu kitu ambacho yako anajua nimelink WhatsApp yake kwa simu yangu na nilikuwa nimeona conversation yote, na after that pia jana ndio nilikuwa nimeona wamepangana waonane leo.
Oh.
Yeah, and then mimi nilikuwa nimedhani tu ni jokes. Kidogo kidogo nishaona yeye Queen Keke amepost akiwa kwa Range Rover na hiyo gari inakaa ya Obinna. Kidogo kidogo after some minutes hata nikikuonyesha hiyo ka screenshot, Keke alikuwa anaonekana kwa side moja hapo, walikuwa kwa gari pamoja. Inamaanisha kwamba wameenda wakapatana, wakaonana, na inamaanisha ya kwamba ameamua vile ambavyo walikuwa wanasema kwa social media, amekuwa Queen Obinna.
By the way, tuliona the first thing, Queen Keke alichange jina yake ikakuwa Queen Obinna. Another thing, watu walikuwa na note Queen venye ulikuwa unaongea pale akiwa nyuma yako, watu walikuwa wanaona ni kaa ako comfortable with what Obinna was saying, yeye hana shida na ile picha.
Yeah. Yeye hakuwa na shida, yeye hakuwa na shida yoyote, kwa sababu mimi hata nilimwambia okay, kama kwangu labda anaona si kitu serious, wewe si approach, si uko na namba yake, mpigie simu mwambie boy wangu hajafurahishwa na hilo jambo, tafadhali enda tu apologize, hiyo story iishe. Yeye ananiambia hiyo picha ikai kama iko na issue ona nini. Unajua kuna time yenye sisi tulikuwa kwa show, mi alikuwa amesema, "Oh Smile, unajua amenicheat na mimi mara kadhaa, mara mingi, mpaka nilikuwa namsamehe," unaona.
Oh yeah.
So kuna time niliona kwa colleagues yake wameongea na Obinna over 12 minutes. So hapo ndipo nikajua juu ya hiyo story, kwa sababu kuna wasee wengi walikuwa na approach hapo wanasema, "Oh, you are a baby girl, mbona unakubali ucheatiwe, mbona unaendelea kupeana chance, you have to think about it. Hizo mambo za proposal usifungiwe macho nayo, hata ukiwa unaolewa utaenda kucheatiwa, uletewe maugonjwa, ufanyiwe nini." Kumbe I think hayo ndo maneno yenye Oga Obinna alikuwa akimwelezea, kwa sababu Queen Keke ni mtu mwenye anamjua story kama hiyo ananisikizanga na angera nao I feel anything, ako tu sawa, ako comfortable nayo, na mpaka hata nisikizi. From that time nimemwacha kwa nyumba, mimi nimeenda, ajanipigia simu, ajanifuatilia nijue niko wapi. Kuanzia jana hadi leo mimi sijarudi nyumbani, na hiyo yenyewe inaonyesha kwamba kuna something wako nao pamoja, na after that evidence imetokelezea kwamba washapatana, na inamaanisha kwamba amefanya venye alikuwa anataka. Yeah.
But then pia kuna wenye walikuwa na think like uli overreact in all these things from there pale kuona picha tu, watu walikuwa wanasema ile ilikuwa ni picha tu, uli overreact.
Si ku overreact. Unajua kuna mambo ambayo iko sawa kwa watu wengine. Unajua sisi tunakuwa governed na mambo mingi, dini, unaona, tamaduni, unaje, kuna wengine hata kuna matribes zingine hata mtu akiwa amezaa nje wakati hata hajaolewa they are just okay with it, lakini kikwetu mtu mpaka uolewe ama uoe huwezi ukazaa.
Oh yeah.
Unaona, saa hii enda uwezi ukasalimia msichana wa Muislamu, huwezi ukashika mkono msalimie. Hiyo ni nini? Hiyo ni tamaduni yetu. Hiyo ni vile sisi ambavyo tumelelewa, hivyo ndivyo tunaishi. So kama watu wako okay nayo, sasa unafaa kurespect na religion ya mtu mwingine na pia tamaduni ya mtu mwingine, kwa sababu sasa hiyo culture yetu kama haikubali na watu wetu hawako comfortable nao, na mimi mwenyewe sikuona hiyo picha vile nimekuelezea, alitumaniwa Oga Obinna alimtumania Queen Keke, mimi sikutumaniwa from the start. Kama nimetumaniwa nikaona hiyo picha, mimi ni mimi mwenyewe ninge take action. Unaona, so that's why ni si ku overreact, ni kitu tu iko kama watu wako okay nayo, mimi siko okay nayo.
Yeah.
Yeah.
And apart from that, we've seen kwa YouTube yako umepost pale nika ulikuwa unafuatilia Queen Keke and ni kama wame have a thing na Oga Obinna. Maybe are you ready to let go? Because ni kama ameenda.
Sasa mimi niko katika sijui saa hii niko 50-50 kwa sababu huyu ni mtu mwenye tumetoka naye mbali, tuko takriban miaka kama 2 hivi tangia tuanze mahusiano, na ni mtu ambaye nampenda sana, na ndio nionyesha kwamba niko serious. Hata wiki yenyewe haijaisha tumefanya proposal, na unajua proposal ikifanyika the next unajua ni harusi tu, si ndio? Tulikuwa tuko katika mpango, ni mtu ambaye nimemintroduce kwa familia yangu, Ameniintroduce kwa familia yake. Yaani amekuwa na mimi katika shida, tumekuwa na yeye katika raha, katika furaha, katika kila kitu tulikuwa na yeye. So I wonder ni nini imemfanya. I thought that it was a joke. Mpaka ifike mahali yenyewe niliona wamepangana, wanataka kuonana. Unaona? Vile niliona, nilikwambia nililink WhatsApp yake kwa simu yangu nikaona. So vile nimeona nikafuatilia, nilienda hadi Samaki Samaki. Hapo ndipo waliweza kupatana. Na watu wanaweza ona pale kwa YouTube yangu, ilikuwa YouTube yangu na yake Smile and Keke. Pale YouTube ukisearch nilifuatilia step yote. Walikuwa pamoja wakirecord ma video, wakikunywa pamoja, hata the same outfit ndio the same outfit yenye alipatikana nayo, niliona na yeye. Una get? Na hiyo ni outfit hata mimi nilimbuyia. Manguo nilimbuyia hata hakuvaa hata kwingine. Una get eh?
Yeah.
So mimi nikaifuatilia nikarecord kwa sababu watu wananiambia, "Oh, unajua unakuanga paranoid, oh, unajua unakuwa overthinker ni na nini." So ndio nidhibitishie watu ya kwamba mimi si react tu hivyo. Ameenda akapatana na yeye na mwisho, mara ya mwisho waliingia kwa gari, gari ikatoka ikaenda. Unaona, sijui yako wapi, sijui ameenda wapi, sijui amepeleka wapi. So mimi nilifuatilia, nilienda tu kujijazia, labda unajua mimi niliona labda mimi ndio na overthink ama nini, but from the time yenye mimi nilikuwa nimemfuata na nikaona wamepatana, wame have lunch together and then wameingia kwa gari wakatoka, hapo ndipo na nikajua hii kitu ni serious. Yeah.
Cause Obinna ali show interest kwa Queen Keke. Queen Keke pia ni kama ali show interest kwa Obinna. Maybe if it is true that these guys wanapendana and they decide that they wanna date because ni grown ups, will you let go?
Ah, ni mimi nangoja tu Queen Keke amake tu statement yake, achukue tu simu yangu. Kitu moja tu nataka kutoka kwake ni ani explainie tu why. Why.
Like yeye akishaamua ana move on.
Akiamua, unajua sasa kitu moja tulisemanga kitu yenye inaweza separate ni kifo ama cheating, if one of us cheat. Kwa sababu kama bado roho yangu iko hapo na mimi sina habari, mimi na yeye tumeachana na hajaniambia na hajasema ati nimeachana na wewe na aende na Oga Obinna ama isemekane ya kwamba sasa wanaendelea kudate na Oga Obinna, that's cheating. Amenicheat na naamini kama amenicheat kwa sababu akiniambia umenikosea hivi na vile, mimi na wewe from now on kuisha imeisha. Una get? Lakini sasa kama nimempata wao wameenda kupatana, wamefanya hizi nini zote and then after nimeconfirm, kwa sababu najua kama ni mtu nampenda huwezi mwachilia tu hivyo. So I'll take my time and heal. Sitaleta madrama, ni heal tu niendelee na maisha yangu. Yeah.
In any case, cause nilikuwa naona watu wana advice pale, Kiki we fuata Range Rover, au Obinna kuna magari, Obinna kuna pesa, Obinna ni mtu mzuri. So in any case maybe anafanya for money ama for the magari and stuff. Maybe are you ready to forgive her? Cause wewe ulicheat pale alikusamea.
Yeah, unajua sasa mimi hizo sikucheat akijua.
Oh.
So
Alikushika.
yani mimi tu nimepatikana, nime apologize. Unaona hizo stories zimeisha, na hizo stories sisi kucheat haikumaanisha kwamba tukiwa kwa relationship serious. Unaona, at that time you are just friends and then sikuamua kwa mind yangu, na vile nimesema tu kwa interview, mimi siku make mind yangu ni zile za hata hizo cheating. Unajua watu wanadhani oh, nimeenda huko nje nikingongea ni na nini na nini. Mimi hawa wasichana wenye wako close na mimi wenye nilipata ni wawili, na wale wengine ni kuflirt na wao, aliona tu messages, unaona mtu hata hatujai onana tukiwa tuna chat, kwa hata mtu mwenye ako mbali na wewe, wengine wako Mombasa, wengine wako huko Lebanon, watu wa huko nje tukiongea na wao tuki video call, aliona tu such things, lakini wale ambao close to me ni wa mademu wawili na nilikuwa nimeweka kwa level moja nikisema sasa nijue ni nani nafaa kudate. So you see, I don't think kama hiyo ni excuse, kama ni hiyo ni excuse, but mimi hata vile nilikuwa nimemwambianga okay, mimi si love imenipeleka huko, mimi ni tamaa, ni tamaa imenipeleka huko, na yeye kama ni tamaa ya pesa ama ni mapenzi nitajua baadaye, na for now siwezi make mind yangu, lakini after nimekaa nime have meeting with myself ndo nitajua what next. Yeah.
For example tu saizi tables ikuwe turned na ikuwe sani Prince Smile amepata pale mdem, si hata mama mdem, ako na gari, ako na pesa, ako na kila kitu, ako willing kukuprovidea kila kitu. So ukaambiwa choose yeye na Keke, utachagua nani?
Sijaelewa, unasema?
Saizi uletewe mrembo ako na pesa, ako na kila kitu, ni mrembo kama Keke, ako ready kukuspoil just venye Keke amepata Oga Obinna, na uambie pale Prince, chagua ni Queen Keke ama huyu mrembo, utachagua nani?
Mimi kama yeye pia anajua, kama ingekuwa ni nafuata hizo mapesa manini, hata ningekuwa na wamama kadhaa. Unaona, kama mimi naangalia mapenzi, siangalia hizo material things. Unaona, kama pesa, kama gari, kama nyumba ni kitu mtu hujitafutia. Unaona, ni kitu hata wewe unaenda tu work hard, hata vile hawa si wamefanya. Unaona, ni kitu unatafuta, mnatafuta pamoja ama wewe pia unatafuta. So hapo kwa pesa mimi siangalii hiyo, hata kama ningekuwa naangalia hiyo, yeye mahali alikuwa kitambo ni mtu mwenye alikuwa anaishi maisha ya chini sana, ni mtu mwenye hata vile nilimeelezea anapata 100, 200, 300 kwa siku, na hiyo pia ni kitu tu ya si ya kila time, una get? So kama sikuangalia hiyo time kwa kitu ako nayo ama nini, ni love tu niliangalia, una get? So siwezi nika make that decision niende na mtu mwingine, ni yeye tu. Yeah.
Maybe as we wind up, of course, I'm sure Oga Obinna will watch this, and Queen Keke, Queen Obinna will also watch this. Waambie kitu, anza na your ex, ama nisimuite hivyo, anza na your ex girlfriend.
Alright. Kwanza naanza na Obinna.
Angalia kamera pale umwambie kitu.
Kwanza naanza na Obinna.
Aha.
Obinna, asante sana kwa sababu ulikuwa umetusaidia sana, ulitupea platform, but sikudhani uko hivyo man. Mimi I just wanted to have a talk with you. Sijui mbona ulinikatia simu, sijui mbona huku vile uliharakisha kwenda kumeet na Queen Keke, mbona huku harakisha kumeet na mimi ujue shida iko wapi, kwa sababu mtu mwenye alikuwa na shida si Queen Keke, ilikuwa ni mimi ndio nilikuwa na shida, mimi ndio nilileta hiyo issue, badala unikalishe uniongeleshe hivi na vile. I think hapa ulinikosea sana, lakini ni sawa tu, haina noma, nimekuachia Mungu. Na pia Queen Keke, mi bado nakupenda, na kama labda nimekuambia jambo fulani kwa sababu tu ya hasira, naomba tu nisamee. Kama mimi nime overthink, I did all this just because of you, ni kwa sababu tu yako. I just wanted to protect you kwa sababu sikutaka kuku lose, na pia sikutaka watu wetu wakuwe na picha mbaya kwako. Ndio maana mimi pia nikasema apologize na kuhusu vile alipiga picha na wewe, so mimi sina shida. Tafadhali kama already umemake mind yako sawa, nimekuachia Mungu. I wish you all the best, lakini tafadhali kama umeelezwa about mimi vile nimekupromise na vile nimekuelezea, I'm a changed person, I'm a faithful person, na still kuna space yako kwa heart yangu, alright? Na kama ni watu wamekunini, tafadhali think about it, lakini kama wewe ndio umemake your decision, because I know you, huwezi make tu a rush decision hivyo tu. Tafadhali think about it again and come back home. Yeah.
Thank you so much for your time.
Asante.
Sijui niseme, sijui nimtetee ama nitetee boss wangu. Anyway, anything for boss. Sijasema wache. Guys, that has been One on One with Prince Smile. I don't know what you think about all this thing. You can leave for him an advice. I don't know if it were you, if tables were turned, we mrembo hapo umepata chance ungefanya. So tell Queen Keke something down below. Tell Prince Smile something below, and also my boss Oga Obinna. Yeah, waambie kitu. Till next time, guys. Bye bye.